Watanzania, kama tunakumbuka, siku kadhaa hapo nyuma kabla ya uchaguzi zilitoka taarifa kuwa mfanyabiashara Niffer amekamatwa na jeshi la polisi dukani kwake, ambapo baadaye jeshi la polisi lilithibitisha kumshikilia likisema anatuhumiwa kuchochea maandamano au fujo. Sasa kuanzia amekamatwa ni takriban wiki mbili, hajaachiwa wala hajafikishwa mahakamani. Na kufuatia tukio hilo, mama mzazi wa Niffer amerekodi video akilia na akimuomba Mheshimiwa Rais Samia kumsamehe Niffer, akisema ni mtegemezi katika familia yao. Video ambayo imeonyesha kuwagusa wengi, itizame hapa kisha utuachie maoni yako. Lakini nikusihi tu kwamba hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa za ndani kama hizi. Bonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Naomi Godlove.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu, sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hii yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mama. Namtegemea mwanangu mama, tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote, mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi yangu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha kwa binti yangu, niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe, naomba utusamehe mama, naomba msamaha binti yangu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.